Tupa jicho lake mapema pale Coastal Union, na taarifa zinadai ya kwamba imeshamalizana na kiungo mshambuliaji Bakari Selemani Msimu. Kiungo huyo alijumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya mechi za kirafiki dhidi ya Uganda na Rwanda zinazotarajiwa kuchezwa hivi karibuni. Ndiye nyota pekee kutoka Coastal Union aliyeitwa na kocha Miguel Gamondi. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinabainisha ya kwamba viongozi wa klabu hiyo wamekubaliana na Msimu kumpa mkataba wa miaka 2 kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao. Nikinukuu anasema Simba imevutiwa na uwezo wa Msimu ambaye amekuwa akifanya vizuri ndani ya Coastal Union. Tayari mazungumzo yamefanyika akipewa mkataba wa miaka 2 kwenye kipengele cha kuongeza mmoja. Akaendelea kusema ya kuwa zoezi hilo lilifanyika kwa haraka mara tu baada ya mchezo ulipomalizika pale Mkwakwani, siku ambayo Simba ilishinda 2-1 dhidi ya Coastal Union. Chanzo kilisema hivyo. Lakini siku hiyo katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyochezwa Mei 21, 2026, Msimu alitoa asisti ya bao lililofungwa na Mabad Maulid mapema tu dakika ya 8 kabla Libasse Gueye hajaisawazishia Simba dakika 36 na Anicet Oura kuweka la ushindi dakika 43. Msimu amekuwa na nafasi kubwa ya kucheza katika kikosi cha Coastal Union kinachonolewa na Fikiri Elias. Amekuwa akitumika zaidi akitokea kushoto, huku winga nyingine akicheza Shiza Ramadhan Kichuya. Kiungo huyo amefunga mabao 3 na asisti 2 akicheza mechi zote. Lakini Simba inamhitaji Msimu kama mchezaji wa kumtumia kipindi kirefu, kwani kiungo huyo hivi sasa ndio kwanza na umri wa miaka 19. Mbali na kuitumikia Taifa Stars, pia ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 20. Na meneja wa Coastal Union Abdurrahman Ubinde alisema Msimu bado ni mchezaji wao wa timu ya vijana, lakini amepata nafasi ya kupandishwa kikosi cha wakubwa kutokana na uwezo wake. Credit kwa Mwanaspoti kwa kuandika taarifa hii hapa, imesomwa na mimi Justa Julius. Hii hapa ni PMTV. Katufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini nenda kwenye website ya pmbet.co.tz ili uweke ubashiri wako na uwe na nafasi ya kujishindia Toyota IST kila baada ya wiki 5 kupitia promotion yake ya Super Sports.